Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lwiche Media? Bwana, leo nimekuja kivingine. Unaona niko na kitu cha taifa, niko na mtu mkubwa, mtu mzito. Mimi sitaki kutaja cheo chake chochote hapa kwa sababu muda hauniruhusu. Na bwana, kitu ambacho kimeleta hapa ni kitu kimoja tu. Kwanza hii hapa ni Lwiche Media, lakini mimi naitwa Fredi wa kwanza, yani Fredi Wani. Kwa wale ambao hawanijui. Mezani niko na mheshimiwa hapa, tutaweza kuzungumzia yale machache ambayo pengine alishawahi kupitia katika maisha yake na mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kinamfanya yeye mpaka anakuwa hapa na hivyo vitu vingine vingi vingi. Ni sio mzungumzaji sana, wadhamini wetu ni wale wale ambao wanatupa shavu shavu nene. Kama unavyoona mwanangu ni Zimbabwe Cafe, Rukwa Tanzania, hao ndo wanang'ara bwana, au sio? Asante sana. Bwana, mambo vipi mheshimiwa?
Poa poa.
Salama kabisa.
Salama salama.
Habari za wakati huu?
Mungu mwema sana.
Naona kitu kizito cha baridi.
Tuna refresh mind.
Okay, umeisikia hiyo? Huyo ni mtu mzito. Unajua bwana, maskini bwana tuna tabia moja. Ukiona kunywa nimetoka out, mwenzako anakuambia na refresh mind. Mheshimiwa, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alex Philimon, ni mkazi wa mkoa wa Rukwa, napatikana Sumbawanga mjini. Naam.
Labda kwa ufupi sana utuambie bwana Alex Philimon ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye anapenda nini katika mapambano yake? Ni mtu ambaye hapendi nini katika kupambana kwake? Ni changamoto gani ambazo amezipitia katika mapambano yake? Yaani tujue sasa Wanarukwa ili waweze kukutambua.
Alex Philimon ni naweza nikasema ni mwanaharakati huru. Anayepigania uhuru wake ili aweze kuyafikia malengo. Hilo tu.
Na sasa mpaka hapa ulipofikia ni kitu gani ambacho unaona kwako umekiweza tayari? Unaona sasa hapa Mungu, unaona naweza nikaomba chochote Mungu akanisaidia kutokana na mapambano ambayo nimeyapambana kutoka huko nyuma. Ni kitu gani labda?
Nilikotoka na nilipo sasa si sawa na nilikotoka. Kuna mabadiliko makubwa sana, japo malengo yangu bado hayajatimia. Kuna sehemu natamani nipafike, ila naona njia ya safari ya kuelekea huko imefika katikati. Kwa mwisho wake ni kama nauonaona hivi, kwa sababu nimepitia vitu vingi sana na namshukuru Mwenyezi Mungu ameendelea kunisimamia. Naam.
Uliwahi kuwa mwenyekiti wa wasanii mkoa wa Rukwa. Nazungumzia nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ulikuwa mwenyekiti kwa muda mrefu kidogo, ukawaongoza, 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 lakini bado uchaguzi ukarudia, wakakuchagua tena. Utuambie, ulikuwa mwenyekiti, kwa sasa hivi labda wewe ni nani?
Harakati bado zinaendelea. Kama umesema uliwahi kuwa ukachaguliwa, sasa majibu nadhani unayo.
Ninayo.
Sema saizi kuna kazi naifanya kwenye taasisi moja, nimeelekeza nguvu huko na nimewaambia vijana wangu waweze kuwa na utulivu wa kutosha na wameitikia. Soon as possible tunarejea. Na mimi siku zote mshindo wangu haunaga maswali. Nimekaa kimya kwa sababu na nadhani mwezi huu wa pili au wa tatu kuna jambo tutalifanya kupitia Place na waandishi wa habari watajua nini mlengo wetu wa 2024 kuelekea 2025. Kwa acha tuupe muda ufanye kazi yake. Saizi niko na majukumu fulani, lakini nawashukuru sana wasanii wako kwenye utulivu mkubwa sana. Kwa kama unasikia kuna makelele makelele, makelele huyo hakosi. Tumewapa muda wapige kelele, lakini muda ukifika wa sisi kuzungumza, tutazungumza kwa vitendo, kwa sababu wakati huu si wa kupiga kelele, ni wakati wa kufanya kazi. Na kazi pia nadhani unaziona ni nini nafanya na kitu gani kinaendelea. Kwa namshukuru Mungu, wasanii waendelee kuwa watulivu. Soon as possible tunarudi. Na
Alex Philimon, katika wenyekiti wako ama katika muda wa uongozi wako ambao ulikuwa mwenyekiti, na kwa sasa umesema kwanza nimepumzika kwa ajili ya mambo fulani fulani, sio kwamba umeacha, hapana, umepumzika kwa sababu ya mambo fulani fulani. Nataka nijue kwamba kwa muda ambao ulikuwa unatumikia hiyo kazi, uliwashika wasanii wangapi mkono au ni msanii gani ambaye uliwahi kumshika mkono kwa muda huo hapo?
wote niliokuwa naongoza na ambao naongoza mpaka sasa, bado naendelea kuwashika mkono. Kikubwa wawe watulivu na wajitahidi pia kuendelea kuwa na vifua, yani wawe wasiri, kwa sababu ukiwa nje ya boksi huwezi kuelewa ndani ya boksi kuna nini. Kwa wengi walioko ndani ya boksi wanaelewa ni kwa nini tuko kimya, na mshindo ukitoka walioko nje ya boksi watakuja kukuta mchezo umeisha. Kwa ni swala tu la muda, na tupe muda nafasi, wakati ukifika Mambo yataonekana.
Kuna mtu alisema kwamba mheshimiwa amepata nafasi ya kutulia, ya kukaa ku refresh mind, maanake kuna vitu ambavyo tayari anaviwaza vifanye kwa muda huo hapo. Bwana, kuna wasanii walisema kwamba wewe tayari umeshaachia kijiti, wao wakapata fursa ya kwamba kwa ulivyoachia kijiti, yani kwamba haurudi tena, wakaanza kujipa madaraka na kujivisha vyeo vya uongozi. Hawa watu wanawazungumziaje?
No comment, kwa sababu tunapozungumzia kwenye harakati za kupambana, vitu vingi huwa vinaibuka kupitia mapambano ya mtu fulani ambaye amewahi kuyaanzisha mpaka akafika level fulani. Kwa hao wanaopambania nafasi zao wanajipa pasipo kufuata taratibu. Ndio maana nasema tupe muda nafasi, wakati ukifika sisi tukaanza kutekeleza majukumu yetu, wataona na watajua nini tunafanya, kwa sababu saizi tunayoyafanya na ninayoyafanya mimi yanaonekana. Kwao wanajua mimi nimeegemea upande gani kwa sababu gani. Kwao kuna wakati utafika nitarudisha majeshi kwenye upande wangu wa sanaa, na mwisho wa siku wasanii wataendelea kunufaika kama wanavyoendelea kunufaika sasa, kwa sababu fursa bado zipo na tunazifanya na wanazipata pia. Naam.
Aha, turudi pale. Kuna swali niliuliza ukanijibu vyema kabisa. Kuna jibu uliniambia kwamba tunajiandaa na suala la place kuhusiana na uzinduzi wa taasisi. Sasa hapa ndipo nataka utujibu vyema kabisa, wananchi wajue ni place ama ni taasisi ya aina gani, ama wewe ni mtu gani kwenye hiyo taasisi labda.
Ndio maana nikasema mimi nina nafasi nyingi na nafasi nyingi sana. Ndio maana ukikuta hata mtu anapiga kelele kwenye engo fulani, mimi nabaki kumcheka na kumshangaa, kwa sababu hawezi kunikimbia wala hawezi kunikwepa. Kwa sababu nina fursa nyingi naweza nikawapa vijana wakaonekana, lakini pia wakaweza kujiingizia wao kipato kupitia mimi. Kwa saizi sio muda wa kupiga kelele, ni wa kuacha muda uweze kusema, baada ya hapo watajionea wao kwa macho. Tuko kwenye taasisi inaitwa Taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Rukwa. Niliteuliwa kama mwenyekiti wa mkoa, na ni taasisi ambayo ni nyeti sana. Walioko ndani ya boksi nikisema nyeti wanaelewa nini maana ya nyeti, na walioko nje ya boksi hawawezi kuelewa kwa nini nasema nini maana ya nyeti. Kwa mwezi wa pili, na ndio maana imekuwa bize kidogo kwa sababu hiyo, tunatarajia kufanya uzinduzi mkubwa sana. Mpaka saa hizi tuna wageni watakaokuja wasiopungua mikoa 14, na ni uzinduzi ambao unaenda kuheshimisha taasisi, lakini mbali na kuheshimisha taasisi, kuna baadhi ya vijana watapata fursa mbalimbali kupitia taasisi hiyo, ikiwa ni pamoja ni namna gani wanaweza kujikwamua kiuchumi. Kwa taasisi ya Mtetezi wa Mama, baada ya kuingia mkoa wa Rukwa, nilielekeza nguvu huko kwanza kuitangaza, watu waijue inafanya nini na ina malengo yapi. Sasa hiyo kazi nimeshaimaliza, tunaelekea pia kwenye swala zima la nini la uzinduzi wa taasisi. Kwa kila kitu kimeshakaa na maandalizi mpaka saizi nikasema tumefikia 60%. Kwa baada ya kufanya uzinduzi huo ndo tunaweza tukarudi sasa kwenye upande wa wasanii kuangalia namna gani tunawainua. Na katika engo hizo zote mimi niko imara na niko vizuri, na nimesimamia kwenye swala zima la ukimya. Watu wanaweza wakaongea. Unajua mtu anaweza akaongea asijue anaongea nini. Kwa sasa sisi tumeelekeza nguvu kubwa sana kwenye kazi na sio maneno. Na kazi zinaonekana, na kama mtu haoni basi atakuwa kipofu. Kwa mwisho wa siku mimi najitahidi sana kupambana. Mimi ni kiongozi kwenye nafasi nyingi. Niko kwenye nafasi ya taasisi ya Sisi Tanzania, mtetezi wa mama kwenye umoja wa wasanii, kwenye shirika la maendeleo na utunzaji wa mazingira SMT, lakini pia CEO wa Lwiche Media. Nasimamia vitu vingi sana. Kwa upande huu mtu akiongea anakuwa hajui mimi majukumu yangu ni yapi. Pia kwenye chama tunasaidia pia kwenye umoja wa vijana kule kuhamasisha mambo yazidi kwenda mbele kwa kushirikiana na viongozi. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu nini anataka kusema. Kikubwa saizi ambacho mimi nimekisimamia kwenye mwaka huu wa 2024 ni kujitahidi sana kukaa kimya na kutokujibu watu wasioelewa nini unafanya. Naam.
Bwana, kuna interview moja ambayo ulifanya kwenye media moja hivi, sitotaka kuitaja ni media gani, lakini interview ilikuja kuonekana ilileta taharuki kwa viongozi fulani fulani hivi wakubwa. Wakaja wakawa na complicate sana kwamba huyu dogo vipi? Yaani huyu mtu vipi? Yaani kila kona ni yeye. Ulikuwa unamzungumzia Makonda, labda tuambie una connection gani na Mwamba? Maana ulipofanya hiyo interview ikaonekana kwamba inawahusu vijana fulani wa mkoa huu, lakini ni wana vyao vyao bwana.
Una connection gani na Mwamba Makonda?
Napenda harakati zake. Connection naweza nikawa nayo nisiwe nayo. Hiyo ni juu yangu mimi. Na nikisema nianze kuzungumzia habari za connection, unaweza ukashtua watu bila sababu za msingi. Kwa sasa niliamua kumzungumzia kwa sababu nilikuwa nampongeza baada ya kuteuliwa kuwa mwenezi, na nikasema ni wakati wake sasa, na tulikuwa tunatamani tupate watu sahihi kama Makonda. Na namshukuru Mungu pia chama kinaona na kinafuatilia kwa ukaribu. Tumempata pia katibu mkuu wa CCM Taifa almaarufu kwa jina la Nchimbi. Yaani naweza nikasema ni magurudoza wanaofanya kazi kwa vitendo na si kwa maneno, na vitendo vinaonekana. Kwa hiyo nilizungumza vile ili kuwahamasisha pia vijana wasijisahau, na kuwahamasisha vijana wakimuona mtu fulani ametoka kwenye position fulani wasimdharau, kesho yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nikatumia mfano wa Makonda kwa sababu aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alifanya kazi vizuri kipindi cha Magufuli. Kuna wengine walimpenda na kuna wengine walimchukia. Waliompenda ni wale waliokuwa wanafanya kazi vizuri, waliomchukia ni wale waliokuwa wanaona ni kama anawaonea wakati wao wanakiuka sheria na taratibu na kanuni. Kwa baada ya Makonda kutoka kwenye ile nafasi, wengi walimbeza na wakamcheka. Mwisho wa siku alivyorudi, wamejikuta wameshangaa, wakaanza kujiuliza huyu mtu karudije? Kumbe Mungu akikutoa sehemu fulani anakuwa na kusudi lake. Mwisho wa siku anakuja na kuinua kwenye viwango vingine. Kwa tuna kila sababu ya kujifunza pia kupitia Makonda, kwa sababu alikuwa mkimya, msikivu na mstaarabu na mnyenyekevu, na alikuwa hajibu. Naam, mwisho wa siku matokeo ameyaona.
Rusi ni mtu wa namna gani katika maisha yako? Yaani ana msaada gani kwenye maisha yako?
Nani?
Namzungumzia Dr. Rusi.
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako.
Ni rafiki yangu, ni mshauri wangu, tunashauriana vitu vingi. Namchukulia kama mama yangu mdogo kabisa kwa sababu amekuwa ni sehemu ya familia. Naam, yes.
Basi sawa. Bwana, mimi nikushukuru kwa kupoteza muda wako kuitazama Lwiche Media. Na nilikuwa na mkurugenzi ama CEO mwenyewe wa channel ya Lwiche Media ambayo iko nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Bwana, mimi naitwa Fredi wa kwanza, yani Fredi 1, au sio? Namba 1 kwa mtangazaji kutoka Rukwa.